Binadamu ataishi katika tumbo ya ardhi kwa muda asiyoujua. Mimi sijui na wewe hujui na hakuna ajuae, na manabii hawajatuambia kwamba binadamu akiingia kaburini ataishi kwa muda gani ndo afufuliwe. Hatujaambiwa, hatujui. Allah peke yake ndiye ajuae. Watatoka watu katika matumbo ya ardhi ashtatan liurau amalahum, watatoka makundi makundi watazame matendo yao. Binadamu mtatoka makaburini makundi makundi, ili myaone matendo yenu, myashuhudie matendo yenu, tena mtayashuhudia. Kuna watu watatoka katika matumbo ya ardhi, matumbo yao yamevimba kama milima. Hawa ni mahakimu, hawa ni machifu, hawa ni viongozi, hawa ni watu wenye majukumu, watu wenye wadhifa. Walipewa kesi za watu ili wazisikilize, waweke haki sawa. Wao wakapindisha haki kwa sababu ya rushwa, wakala mali za rushwa. Yeyote anayerushwa, yeyote atoaye rushwa, hawa wataondolewa katika matumbo ya ardhi, hali ya kuwa matumbo yao halisi yamevimba kama milima. We kula tu. Wamekuja wale wanataka haki, wamedhulumiwa shamba, wamedhulumiwa shamba, ni mafukara wale, ni maskini wale, hawana connection, hawana pesa, hawajasoma, lakini haki ni yao. Amekuja msomi, utanijua mie. Amekuja msomi mwenye madaraka, amekuja msomi mwenye pesa zake, anakupa hela, unapindisha haki. Pindisha tu, wapindisha tu, ipo siku tumbo lako litavimba kama mlima, na hiyo siku hutuambii kitu. Tukikuona tu tunajua yule mla rushwa huyo. Fa idha hum qiyamu yanzurun, kisimamo kitakuwepo, watu tunatazamana.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.